Kwa hiki alichofanya Diamond Platnumz dhidi ya familia yake imeacha funzo na inaendelea kuwafundisha vijana tusiwasahau, tusisahau familia zetu. Ndugu zangu, imekuwa kawaida sana, kuna baadhi ya wenzetu wakitoka kwenye mapambano, wakitoka huko nyumbani kuja kwenye mapambano mijini, basi unakuta familia za nyumbani kidogo huwa zinasahaulika. Na tushasikia mambo mengi kiukweli. Wapo watu ambao wanawasahau hata mama zao, baba zao ambao wamewazaa na waliowaruhusu kutoka vijijini na kuja mjini kuja kupambana. Lakini hii imekuwa tofauti kwa Diamond Platnumz ambaye amekuwa mfano wa kuigwa kiukweli kwa namna ambavyo amekuwa akithamini familia yake, kutoa zawadi mara kwa mara. Hiki ambacho kinaonekana hapa, Diamond kutoa zawadi kwa familia yake hapa, sio mara ya kwanza, ishafanyika hivyo mara nyingi, na hasa hasa kama Mama Dangote huwa anakoga kweli kweli mazawadi ya mtoto wake. Kwa mfano juzi tu hapa Diamond wakati ametoka zake safari huko, alimletea mama yake vito vya thamani, si mchezo, na akawa amevijaribu hapo, lakini vile vile akawa ameletea zawadi ya simu iPhone 17 hii kama sijakosea. Umeona? Sasa hii inatufundisha nini? Inatufundisha tuwe watoaji, tuwe wasaidiaji, tuzikumbuke familia zetu. Kuna wakati tunaweza tukasema Diamond kwa namna gani anafanikiwa, lakini ni vile tu hajawahi kuisahau familia yake. Familia yake amekuwa akiipenda sana sana, na hasa hasa mama yake. Hata kwenye vitabu vya dini vinaandika mama ni mbingu, ni njia ya pepo, anasema ni pepo ya dunia. Ukimtoa Mwenyezi Mungu wa kwanza, anayefuata ni mama. Kwa hiyo mama akifurahi kwa namna moja au nyingine, vitu vyako mostly usishangae vikawa vinafunguka. Kwa hiyo ilianza Oktoba 12 kupitia ukurasa wa Mama Dangote hapa kama ambavyo unaona. Mama Dangote, angalia maneno mazito haya ambayo ameandika kwa mtoto wake, akawa amemletea hizo zawadi, na zawadi nyingi kweli kweli, sio moja. A lot of money, hizi ni pesa nyingi sana hapa zimetumika hapa. Mama Dangote akaandika alhamdulillah. Naam, shukuru Mwenyezi Mungu, amini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho anachonionyesha kwangu. Nasibu mwanangu, asante sana kwa zawadi hizi ulizoniletea baba yangu. Mungu aendelee kukuongezea riziki kadha wa kadha, kipenzi changu. Maana si kwa zawadi hizi, yani mwanangu nashukuru sana sana kwa kujua thamani ya mama. Akaweka emoji ya kulia pale. Kipenzi changu Diamond Platnumz, nakupenda. Unaona, huyo ni Diamond, huyo ni Mama Diamond wakati anatoa neno lake la shukrani baada ya kuletewa vitu vya thamani. Mama amependeza, mama amenyoka kweli kweli, si mchezo kama ambavyo unaona hapa. Na Diamond mwenyewe pale chini akacomment akasema, nakupenda sana mama yangu, inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukupa umri mrefu wenye afya, furaha, amani tele, na kesho na kesho kutwa akujalie pepo ya daraja la juu, amin. Huyo ni Diamond. Na Mama Dangote tena akaja hapo chini akasema, amini mwanangu kipenzi, kwa sote inshallah akupe maisha marefu zaidi, Nasibu kichwa, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki. Sasa meseji na maneno kama haya unaweza ukayachukulia kawaida sana, lakini ni maneno makubwa mazito sana kutoka kwenye kinywa cha mama. Kwa nini nazungumza habari hii? Hii imekaa kama habari, lakini vile vile ni ukumbusho na motivation. Hata wewe ndugu yangu ambao unanisikiliza hapa, tafadhali sana unaweza ukamtumia na mwenzio. Tusijisahau sisi wapambanaji. Najua kuna vijana wengi ambao wanaifuatilia Upupupodcast, wanaitazama kama hivi. Tukija mjini ndugu zangu, tusisahau familia. Na niseme tu, isiwe kwenye ngazi, tusisubiri tupate kikubwa, zile ngazi za juu ama daraja la juu, hata hivi hivi vidogo vidogo ambavyo tunavipata. Ukipata 130 unamwachia bi mkubwa, 70 unabaki nayo mwenyewe, unaendelea na mambo mengine. Ama iko kiasi kidogo unakiacha kwenye familia, wewe pia unaendelea na mambo mengine. Wanapofurahi wao kwa kiasi kikubwa, mambo yetu huwa yanafunguka sana sana sana. Kwa hiyo Diamond umekuwa ni utaratibu wake huo, na hii ilikuwa Oktoba 12 wakati ambapo alimpelekea hizo zawadi za hizi ni almasi hizi, dhahabu. Mimi sio mtaalamu sana wa haya mambo, na mnaweza mkanisaidia. Diamond akawa amempatia mama yake hapo. Nitakuja mwishoni nitakuja kuona video hii kwa urefu kama huenda ulipitwa pengine na video hii. Lakini vile vile hii sasa ndo jana Hakumpa Mama Dangote peke yake, aliwapa pia na watu wengine tofauti ambao walikuwepo hapo. Namuona Tahia huyu ambaye Diamond aliahidi kumlipia milioni 30 kama sijakosea, plus kama sio milioni 70 kwa ajili ya masomo yake na ili aweze kufanikisha ndoto zake za kusoma. Lakini pia hapa namuona Mama Dangote, namuona Esma Platnumz, namuona mtoto wao yule mtoto wa Esma pia yule mdogo yuko D Voice hapa, yuko Romy Jones, pamoja na hizi zawadi mbalimbali ambazo Diamond mwenyewe amezibeba hapa mkononi. Mama Dangote kisha kama kawaida yake akaposti hii akasema, zetu ni kukuombea dua uzidi kufanikiwa zaidi na zaidi mwanetu Nasib Kichwa Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu akuepushe na mabaya yote, amin ya Rabi. Unaona, na hiyo ni kutokana na kile ambacho amekiwasilisha kwa mama yake pale pamoja na familia. Kwenye comment hapa It's Brown TZ anasema hakuna mwanamuziki mwenye roho safi kama Diamond because anaongea na kila mtu. Wanamsema sana, wanamchamba sana na akina Mwijaku wanamtania majina ya ajabu ajabu, lakini Nasibu wala ajali, na kesho anaongea nao hao hao. Wanamtukana. Kuna wasanii wengine wameanza kuimba muziki juzi tu hapa leo, lakini wanajiona wameshatoboa maisha yote na yote. Wamuangalie Nasibu Platnumz anavyopenda mama zake. Congratulations sana Diamond Platnumz. So hii ni comment ya mashabiki na baadhi ya watu hapa naona comment zao wanasema bwana, kiukweli hata mimi natamani kumsaidia mama yangu lakini kipato sina. Kwa hiyo kumekuwa na comment tofauti, lakini ukweli ni kwamba unaweza kumsaidia hata kwa hicho hicho kidogo ulichonacho. Kadri ambavyo mama anafurahi ndivyo ambavyo milango ya baraka inaendelea kufunguka zaidi na zaidi. Tazama matukio yote ambayo nimekuambia hapa, kama ulipitwa pengine hukuweza kuyaona Diamond anavyowapatia zawadi mama yake, ndugu zake pamoja na mama yake mzazi. Hii ni Upupu Podcast, unaweza ukashare taarifa hii ili vijana wengi wapate ujumbe huu. Wapambanaji wengi wanaweza wakajikuta watoboi kwa sababu tu hawajali familia ambazo zimekuwa zikiwaombea wakati wote.
Au tumeweka usalama pembeni.
Zawadi yako.
Lazima awepo mmoja.
Ah, namba nyingine. Hapo na nyingine. Hapo na hapo.
Hao watu watapoa sasa.
Angalia hapa. Kwanza kama yupo sasa nitachukua tayari. Hii hapa ya kwanza naanza na Bima J. Naanza Bima J. Bima J. Naanza na Bima J.
Makofi kwa Mama J, mabibi na mabwana.
Sababu mkubwa Bima J.
Sasa vipaje kwa piga makofi basi.
Hiyo sisi hapa dhahabu. Ila tunakuuza mama Bima J anapenda za dhahabu.
Napenda, kwa nini sipende? Asante sana, ubarikiwe.
Kabisa.
Ayo.
Na hii sikutaka kuuza zawadi yako ndugu yangu. Wewe umeamua kuficha umeficha.
Mimi nimeficha wapi ilikuwa kule.
Bado wamezitoa zaidi.
Tena natoa zawadi zake.
Mbona unaonyesha Bima J?
Jamani, vile.
Ufunua hajaziona hizo.
Zawadi zangu hizi.
Hii hapa nyingine inafuata Bishani.
Wewe.
Pesa yake ya dhahabu pia.
Hiyo ni sunset, golden set.
Hiyo ni
Mishana seti gold set.
seti zote za dhahabu hazipungui milioni 14 au 15 kila moja. Ndio bei yake.
Asante sana.
Bibi na mabwana.
Simple tu. Na tulikuwa katika kuchagua pale tulikuwa tuko na hawa tujitahidi kuhangaika kwa pamoja.
Canada.
Chagua tu pamoja. Hii hapa ya Yesma. Ya kwako na wewe.
Asante sana.
Basi kutoka Dubai. Hicho ndio kidogo changu.
Jamani, thank you so much.
Kikubwa sana. Kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Nashukuru kwa dua zenu. Pia siku endelee kuniombea kupata riziki zaidi. Lakini wakati niko Dubai Naongea na mama nikamwambia nikirudi ongeza niletee Bishai zawadi.
Ndio.
Akaniambia kwa nini? Sasa Bishai ndio bingwa wa zawadi. Naweza kaja taka itapipi kila mtu. Yaani nikisafiri lazima tuletee zawadi.
Lazima tuletee kweli.
Nasema kike nikisafiri na msahau. Nikasema ndui Mungu anijalie nikienda lazima zawadi lazima niletee seta dhahabu. Basi ndio.
Asante, Mwenyezi Mungu akubariki.
Sana sana.